Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiendelea na kitabu hiki cha Umdatul Ahkam, leo tunaingia katika mlango wa alqira'atu fi salati, kisomo ambacho kinasomwa ndani ya sala. Baada ya kuwa tumejifunza mengi katika hadithi ambazo zimetangulia, leo ni muhimu tuweze kujua tunasoma nini ndani ya sala zetu. Na kisomo hichi cha kusudiwa kile ambacho alikuwa anakisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, kile ambacho kinasihi na sehemu gani sala hii unasoma visomo gani na mfano wa hayo. Kwa leo tunaanza hadithi ya 94. An Ubadata bin Samit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: la salata liman lam yaqra'u bi fatihatil kitabi, muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Ubada bin Samit, radhi za Allah zimuendee juu yake, hakika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, haisihi sala kwa yule ambaye hajaisoma suratul Fatiha katika sala yake hiyo. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, haisihi sala wala haijuzu kuisali sala yoyote ambayo ndani yake haisomi suratul Fatiha. Hii ni muttafaqun alayhi. Nakuja riwaya nyingine ambayo ameipokea al-Imamu Ibn Hibban katika sahihi yake, la tujzi'u sala la yuqra'u fiha bi ummil Qur'ani, haisihi na wala haifai, haijuzu, kwa maana haisihi sala yoyote ambayo haijasomwa ndani yake suratul Fatiha. Kwa mujibu wa hadithi inaonyesha kwamba imam lazima asome suratul Fatiha katika sala za siri na sala za kudhihirisha sauti. Kadhalika maamuma ni lazima asome suratul Fatiha katika sala za imamu anapodhihirisha. Anaposirisha atasoma, na imamu pia anaposali kwa sauti atasoma. Na hili ni jambo ambalo kuna khilafu kwa ulama wa kisalaf. Kuna kauli mbili juu ya masaili haya. Msimamo wa Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala anaona kwamba Hadithi hii ilikuwa ni mwanzoni fi sadri lislam, na baadaye ilifutwa, na amestadili kwenye kitabu chake cha Sifatu Sala kaileta hadithi ya Abi Huraira ya kwamba siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali sala ya subhi, akasoma kisomo chake. Baada ya kuwa amesoma, alipomaliza aliwaambia watu, vipi nyinyi mnazozana nami, mimi nasoma na nyinyi mnasoma. Na riwaya nyingine aliwaambia, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, bila shaka nyinyi mnasoma nyuma ya imamu. Qalu bala, wakasema ni kweli tunasoma, tena twasoma kwa haraka. Akawaambia msifanye hivyo mwanzoni, msifanye hivyo illa bifatihatil kitab, someni alhamd. Kwa hiyo hapo ikawa ni sheria imam na maamuma anasoma. Baadaye, kwa maana hapa mwanzo imamu alikuwa anasoma alhamdu na hawa anasoma, akisoma sura na hawa anasoma. Akawaambia msifanye hivyo ila alhamdu tu, utasoma alhamdu. Kisha baadaye akasema msifanye hivyo, vipi nyinyi mnazozana na mimi kama hivyo. Hadithi inasema fantaha alqaum, watu wakakoma kuendelea kusoma katika sala ambazo jahara fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika sala hizo mtume anadhihirisha kisomo, kwa maana sala ya Idi, sala ya Ijumaa, magharibi, insha na sala zingine. Lakini akaleta adila nyingine kwamba kisomo cha imam ndio kisomo cha maamuma. Pia akaleta hadithi nyingine kwamba imamu anaposoma fanswitu, nyinyi nyamazeni kimya, na mfano wa adila kama hizi. Kwa hiyo kwa msimamo na ufahamu aliokuwa nao Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala kwamba hadithi hii ambayo tumeisoma sasa ilikuwa ni mwanzoni, kila mtu lazima asome alhamd, baadaye ikafutwa katika sala za sauti, ikawa kisomo cha imam ndio kisomo cha maamuma. Alimamu akisoma nyinyi nyamazeni kimya. Wakastadili na baadhi ya aya kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, pindi naposoma Qur'an isikilizeni na nyamazeni kimya ili mupate kurehemewa na Allah. Sasa ikiwa imamu anasoma na maamuma nyinyi mnasoma, mtakuwa mmeifanyia kazi aya hii? Kwa wakaona kwamba aya hii iliteremka kwa ajili ya kisomo cha swala. Hoja yao nyingine wanasema kwamba haijathibiti baada suratul Fatiha kinyamazo cha imamu cha kuwaachia maamuma wasome suratu al-Fatiha, bali kinyamazo hicho ni katika bid'a. Yani imamu akamaliza ghairi al-maghdubi alaihim wala dhalli, baada ya kuitikia amin, haijathibiti imamu anyamaze japo sekunde kadhaa, awaachie nafasi na mwanya maamuma wasome. Ikiwa haijathibiti, walikuwa wanasoma sehemu gani? Ikiwa imamu amemaliza lazima aanze kusoma, bila shaka na maamuma watakuwa wanasoma. Imamu anasoma sura, maamuma anasoma alhamd. Aya hii watakuwa wameifanyia kazi kwamba inaposoma Qur'ani tena kwa sauti, nyamazeni na isikilizeni. Hoja zikawa nyingi juu ya masaili haya, na msimamo wa Sheikh Muqbil rahimahullah na wengine kadhalika Ibn Uthaymeen rahimahullah na ulama wengine wa zama hizi wa kisalaf, wanaona kwamba ni Ni wajibu. Na mazungumzo ambayo wameyazungumza, moja waliweza kukana kwamba hadithi ya Abi Huraira haijaja kufuta hii, kisema hii imefutwa, hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo hakuna hadithi iliyofutwa. Lakini la pili wakazungumza kwamba hadithi hii ya Abu Huraira kwamba watu wakakoma kusoma nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ambayo anadhihirisha. Kwanza haya si maneno ya Abi Huraira, ni maneno ya Zuhri, na Zuhri si sahaba. Kwa hiyo hadithi ni munqati, si maneno ya Abi Huraira haya ya sahaba. Hii ni sehemu ya pili. Ikiwa ni maneno ya Zuhri, na Zuhri yeye msimamo wake kutosoma, msimamo wake yeye ni kusoma nyuma ya nani? Kutosoma nyuma ya imam, ndio msimamo wa Zuhri. Kwa hiyo haya aliyokuja kuyaeleza haya ni maneno yake Zuhri, si maneno ya Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Na ikijaliwa hadithi hii kuwa ni sahihi, basi maana yake itakuwa hivi: watu wakakoma kusoma sura pamoja na imamu pindi anaposoma imamu, bali alhamdu ikawa ni wajibu kwa kila mtu akisoma na nyamaza kimya. Wakaijibu aya hii imeteremshwa kinyume na swala, wala haihusiani na masala ya swala, tunazungumzia swala. Lakini aya pia hii ni amun, kile inaposoma Qur'ani isikilizeni na mnyamazi popote pale, ndani ya swala na nje ya swala. Sisi masala yetu yanazungumzia khasun, hadithi hii ni khasun. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hii ni khas. Swala yoyote haisii bila kusoma. Kwa hiyo hii ni amu na sisi tunazungumzia khas. Na amu ikipatikana khasun inaachwa amu, inachukuliwa khasun. Kapita kwa mambo ya usulu. Ala kulli hali, mimi binafsi msimamo huu wa pili nimeuona ni msimamo aqwa, na ndiyo msimamo wangu, kusoma nyuma ya imam katika sala ambayo hudhihirisha kisomo ni wajib, na yeyote ambaye hasomi na hali ya kuwa anaweza kusoma sala yake ni batil. Na hadithi ile inasema kwamba kisomo cha imam ndio kisomo cha maamuma ni dhaifu. Amedhoofisha Sheikh Muqbil rahimahullah. Hii ni hadithi ya kwanza. Sasa masala mengine, tushaona kwamba kusoma ni wajib nyuma ya imamu katika sala hizi ambazo za kudhihirisha kisomo. Tunasoma wapi? Kwa kuwa imamu haijathibiti kuwaachia nafasi, na akinyamaza kwa ajili ya kuwaachia nafasi amefanya kitendo cha bid'a. Sasa sisi maamuma tutasoma wapi? Jawabu ni kwamba kuna hali tatu. Hali ya kwanza, imamu anasoma alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin. Akinyamaza aya hii wakati anapumua, sisi tunasoma alhamdulillahi rabbil alamin. Anamaliza na sisi tunamaliza. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, imam akimaliza alhamdu tukaitikia amin, anaposoma sura nyingine sisi tutaendelea kusoma hii. Na kuendelea kusoma hatujaipinga aya, tunaifanyia khasu, na ile amu hapa itakuwa haifanyi kazi. Kwa tutasoma wakati imamu anafanya nini? Anasoma. Sisi tutasoma alhamdu, tukimaliza tutanyamaza. Na sehemu ya tatu tunaenda sambamba, imamu anasoma na sisi tunasoma. Lakini ala kulli hali, kauli iliyokuwa rajih, imam anapokuwa amemaliza baada ya alhamdu tukaitikia amin, tutasoma hapo, hata kama imamu awe anasoma sura nyingine. Na Na hali hii ndio mashuhuri. Hadithi ya pili. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma katika rakaa mbili za mwanzo min salati dhuhri, kutokana na sala ya dhuhri, bifatihati alkitabi wa suratayn, alhamdu na sura mbili. Kila rakaa moja anasoma alhamdu na sura moja, kwa itakuwa alhamdu mbili na sura mbili katika rakaa ya kwanza ya dhuhuri na rakaa ya pili ya asri. Yutawilu fil ula, alikuwa anarefusha rakaa ya kwanza, anarefusha rakaa ya kwanza na kisomo chake kinarefushwa. Wa yuqassiru fi thaniyati, na alikuwa anafupisha katika rakaa ya pili. Kwa rakaa ya kwanza kisomo kikawa ni kirefu kidogo, na rakaa ya pili kisomo chake kikawa ni kifupi, akilingani na kisomo cha rakaa ya kwanza. Yusmi'una al-ayata ahyanan, anatusikilizisha aya wakati mwingine katika sala ya dhuhuri, wakati mwingine alikuwa anatusikilizisha aya, kuja kubainisha. Wa kana yaqra'u fil asri, na alikuwa anasoma katika sala ya asri bifatihati alkitabi wa surataini, alhamdu na sura mbili kama dhuhuri. Yutawilu fil ula wa yuqassiru fi thaniyati, anarefusha katika rakaa ya kwanza kisomo chake na anafupisha katika rakaa ya pili. Wa fi rak'atayn al-ukhrayayn, na katika rakaa mbili za mwisho bi ummi alkitab alikuwa anasoma alhamdu. Rakaa mbili za mwisho katika sala ya dhuhuri, rakaa mbili za mwisho katika sala ya asri alikuwa anasoma alhamdu, asomi na sura nyingine. Wa kana yutawilu fi rak'ati alula, na alikuwa anarefusha katika rakaa ya kwanza min salati subhi, katika sala ya subhi. Wa yuqassiru thaniyati, na alikuwa anaifupisha rakaa ya pili. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Tuirejea kwa ajili ya ufafanuzi kwa uchache. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi ar-rak'atayn al-ulayayn min salati adh-dhuhri bi fatihati al-kitabi wa suratayn. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasoma katika rakaa mbili za mwanzo katika sala ya dhuhuri alhamdu na sura mbili. Haya ni masala ya kwanza. Masala ya kwanza kusoma alhamdu na sura katika rakaa mbili za mwanzo. Na kusoma alhamdu ni nguzo kama tulivyoona katika hadithi iliyopita, kwani haisihi sala kwa yule ambaye hajasoma suratu al-Fatiha. Ama kuisoma sura katika rakaa ya kwanza na ya pili hukumu yake ni sunna. Yutawilu fil ula wa yuqassiru fi thaniyati, anarefusha rakaa ya kwanza na anafupisha rakaa ya pili. Hii pia ni sunna. Rakaa ya kwanza kuwa ndefu tofauti na rakaa ya pili, kurefusha ya kwanza na ya pili ikawa ni fupi kuliko ya kwanza, jambo hili pia ni sunna. Silingane, zidisha hii hapa ya mwanzo, ya pili iwe fupi kidogo kuliko ile. Lakini masala ya tatu, yusmi'una al-ayata ahyana, anatusikilizisha aya wakati mwingine. Kusikilizisha aya wakati mwingine maana yake kwamba sala ya dhuhuri inajulikana kwamba sauti inakuwa haitolewi na inyenyuliwi.
Lakini anatusikilizisha kisomo chake. Siku nyingine mpaka tunajua kwamba huyu anasoma sura fulani, kwa maana ule mnongono wake ni mnongono ambao mtu anasikia. Kama anasoma sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, ni unongonaji ambao wanasikia watu na wanajua kwamba anasoma sura fulani. Ahyanan, wakati mwingine, sio kila siku. Siku nyingine ananong'ona wala hujui nini anasoma, na siku nyingine anatusikilizisha aya. Na hili jambo pia ni sunna, sunna ambayo watu wengi wameghafilika nayo. Huwezi kuisikia huku mtaani watu wakifanya hivi, ila katika marakizi ya sunna, sunna hii inafanyiwa kazi. Walillahi alhamdu. Ukienda katika marakizi za sunna, sunna hii sala dhuhuri tutamsikia imamu siku nyingine anasoma na kinachosoma na unakisikia. Tayib. Kadhalika katika sala ya subhi kurefusha ya kwanza na kufupisha ya pili. Lakini kuna nukta muhimu hapa kwamba imethibiti pia baada ya raka ya kwanza na ya pili, raka ya tatu na ya nne katika sala ya dhuhuri na la asri. Hapa zinaonyesha kwamba raka hizi za mbili za mwisho alikuwa anasoma alhamdu tu katika sala hizi, kadhalika sala zingine. Lakini dhuhur na la asri imethibiti kusoma sura nyingine kwenye rakaa mbili za mwisho kiasi cha aya 15. Rejea katika sifatu sala ya Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah, utaikuta hiyo athari. Tena ni sahihi, ni sahihi. Kwa hiyo siku nyingine unasoma alhamdu na unasoma aya zingine takriban kama 15 au chache wa hapo. Ala kulli hali kwamba jambo hili limethibiti. Tayib, hadithi ya tatu. An Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil maghribi bit-turi. Jubair ibn Mut'im radiyallahu, radhi za Allah ziende juu yake, amesema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma katika sala ya maghribi surati at-Tur. Muttafaqun alayhi. Mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala hii ya maghrib inaonekana alikuwa anazisoma sura fupi fupi kuanzia dhuha kuja chini, kuanzia Abasa kuja chini. Lakini surati Tur inajulikana iko juzu ya ngapi? Kwa jambo hili pia ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya, kwa maana ni sunna ya fi'liya, sunna ya kivitendo. Pamoja kwamba ipo hadithi ambayo inaeleza sala ya maghrib Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma biqisari al-mifsal, qisari al-mifsal duha, suratu Abasa mpaka duha, na kauli nyingine kwamba mpaka Nas. Hizo ndizo ambazo alikuwa anazisoma katika sala ya maghrib, lakini hapa alikuwa anasoma surati Tur. Kwa maana anajulisha nini? Inajuzu kurefusha kisomo katika sala ya maghrib, ingawa asili yake ni kufupisha, kwa sababu muda wake ni mchache sana. Sasa mtu asirefushe mpaka ukaingia isha. Kwa hiyo asili yake ni kufupisha, lakini inajuzu siku moja moja kurefusha kisomo cha kati na kati. Hadithi ya nne ambayo ndio ya mwisho, عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فصلى العشاء الآخرة فقرأ في إحدى الركعتين بالتين والزيتون فما سمعت أحدا أحسن صوتا Au qira'atan minhu sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bara bin Azibi radhi za Allah ziende juu yake, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa safarini. Fasalla al-isha al-akhira, akaisali sala ya insha ya mwisho, akaisali sala ya insha ya mwisho. Faqara fi ihda rak'atayn, akasali katika moja ya rakaa mbili za mwanzo, bitini wa zaitun, suratu tin. Na hii sura min qisari al-mifsali, ni miongoni mwa sura fupi zilizomo katika mifsali ya mwisho, sura ambayo husomwa katika sala gani? Ya magharib. Lakini hapa akawa ameisoma sura hii katika sala ya al-isha. Lakini illa nini? Alikuwa safarini, alikuwa safarini. Na msafiri uchungwa mambo mengi, moja katika hayo kukhafifisha kisomo chake na kufupisha sala yake, kama vile anavyoruhusiwa kukusanya, kama vile anavyoruhusiwa kupunguza rakaa, na pia anaruhusiwa kukhafifisha. Na hili alikuwa anafanya pia kwa ajili ya tashili almashaqqa, kufanya wepesi yale mashaka kwa yule msafiri. Kwa hiyo ikawa ni sunna kusoma sura hii iliyokuwa fupi. Msimulizi anasema sikuwahi kumsikia mtu yeyote mwenye sauti iliyokuwa nzuri au mwenye qiraa kizuri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunachojifunza kwa mujibu wa hadithi hii, inajuzu kusoma sura zinazosoma katika sala ya magharibi katika sala ya isha, wala asibidaishwe mtu kwamba hizi sura zinazosomwa hizi husoma kwenye sala ya magharibi, wewe unakuja kutuletea kwenye sala ya isha. Wapi na wapi wewe? Ni jaiz. Lakini lingine ni sunna kusoma qiraa kizuri kwa sauti nzuri japo ndani ya sala, kwa sababu jambo hilo linapelekea unyenyekevu zaidi na mtu akili zake kuzihudhurisha na kutafakari kile kinachosomwa. Ama ikiwa unabwaga bwaga tu, mtu anakosa kuwa hadhir. Man lam yataghanni bil Qur'an falaysa minna. Mtume anasema yule ambaye haiimbii kwa sauti nzuri Qur'an si katika sisi, sio katika yeye. Kwa maana sunna yake yeye ni kuisoma vizuri Qur'an kwa sauti nzuri. Jitahidi mtu kuwaiga wasomaji na nini. Kama Allah amekupa mtihani wa kina sisi, tutamshukuru Allah, lakini fanya jitihada uwe na sauti nzuri, qiraa kizuri. Naam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Swali kama yapo.